Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Muchagi Kioi, amesema washukiwa hao walipatikana wakisafirisha vyuma hivyo tayari kuviuza.
On 25th of August, we received an information that we had some items which had been stolen from Karemenu Dam and also others had been stolen along the road, that is Mupao Muchana Road. Officers moved in very swiftly and they were able to recover the items as you have seen there. You can see we have the rail guns, we have these steel metals, and all of them, quite a number of them were stolen from the Karemenu Dam.
Aliwashukuru wananchi kwa kutoa habari zilizowezesha washukiwa hao kukamatwa, akiongeza kuwa maafisa wa polisi wataendeleza msako dhidi ya biashara haramu katika sehemu hiyo.
Mine is first of all to thank these officers for the good work which they are doing and to encourage them to keep it up because they have moved in very quickly and they recovered all those items. Secondly, I would like to thank the members of public who were able to volunteer the information to us and were able to recover all those items.
Habari nyingine kutoka Kiambu zasema wezi walivamia kiwanda cha kusaga kahawa cha Ndekei, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, na kuiba magunia 60 ya kahawa iliyokuwa tayari kuuzwa. Magunia hayo yalikisiwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 4. Kamanda wa polisi eneo hilo, Muchagi Kioi, alisema farakano kati ya usimamizi wa kiwanda hicho na mlinzi wao huenda ulichangia wizi wa kahawa hiyo.
We are following it very closely, and sorry to say also there is an issue between the management and the watchman. I think they are the ones who are colluding with those people come to steal that coffee, and we have tried to talk to them. We have discussed with them in our security committees so that the theft of coffee does not continue, and especially now because we are coming for the Mbamba harvest.
Wakaazi nao wanataka usimamizi uweke kamera za kisiri kunasa wezi, wakiongeza kuwa wizi huo umechangia hasara kubwa kwao.
Ile sheria zimewekwa na wakulima, hiyo ndio tutafuata ya kutokuwa na soko kubwa kwa factory. Ili hata mwizi akiweza kuingia, hata kuta yote imekusanyika.
Joy Nzula, Undugu TV.